Kwa wazee, Mheshimiwa Waziri, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Martha. Mimi huwa nasimama na mama wajane wa hii kaunti, na nina jambo nataka kusema, hata kama itawauma, lakini tusaidiane kitu moja. Hapa kwanza, sisi tumetemwa sana. Juzi kumekuwa na mama wetu, mama kaunti, ambaye tulimpatia kiti kwa roho safi. Ameita wamama waende pale Wasu awapatie pesa ya serikali wafanyie kazi, lakini wamama zaidi ya milioni 1 yeye aliacha hapo shilingi 10,000 na akaachia hao wamama pesa ya maendeleo. Ilikuwa vita ama ni kuacha hiyo pesa? Si ni vita? Huyo mama tunasema nini kweli? Kama watu wanasikia wamwambie, tunaendelea tukichoka, anaendelea kutesa wamama wa kwanza. Na mimi naambia mheshimiwa Hatu hivi siku ya leo hapa, sisi hatuna barabara. Mwenye anabeba hiyo pesa ni Mama Sara Lubana. Shilingi 10,000 unapewa, siuliza umenipatia ngapi na napelekea kina nani? Mama Sara ametuchokesha, barabara ni mbaya. Hakuna maendeleo Mama Sara anafanya. Na anasema anafanya kazi na gavana, anafanya kwa county government ya Trans Nzoia, anakula pesa. Huyo mama kweli tumfanye nini ama tuseme nini? Mheshimiwa Waziri, mimi ninaomba hivi, ukisimama ndani ya kwanza, maana wewe unataka hii kiti ya women representative, tembea na miguu yako miwili miwili, uwe na amani. Hii ni jamii yetu, tuko jamii kubwa hapa. Mheshimiwa anaomba wa jamani, simpatie na tuone kitu gani atafanya. Huyu ametudanganya kwa muda na tunachoka. Makosa ya Lilian Siyoi imefika mbili. Alitesa wajane Kitale National Polytechnic. Ametesa wamama ndani ya Wasu. Mimi kama Martha nimekataa leo. Mbarikiwe.